Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic inasema hivi kwamba kuna mbinu 4 sahihi za kufanya ili usimchukie tena ex wako. Inawezekana kwenye maisha yako kweli umebeba kinyongo, kisasi na roho ya maumivu ndani ya moyo wako, kwa sababu ukimwaza tu ex wako unahisi kama kuchanganyikiwa. Ukimwaza tu ex wako unahisi maumivu makali ndani ya moyo wako. Ukimwaza tu ex wako unahisi muda mwingine, oh, kwa nini hata nisichukue kitanzi niende kujinyonga. Ukimwaza tu ex wako unahisi kuchanganyikiwa. Sasa nataka hayo yote yafute leo leo, isipite siku ya leo bila kuyaondoa kwenye maisha yako. Usipite leo leo bila kumsahau ex wako. Usipite leo leo bila kuanza kupenda maisha yako. Usipite leo leo bila kufanya na kupiga hatua ya thamani kwenye maisha yako. Usipite leo bila kumkabidhi Mungu moyo wako ili autawale zaidi ya ex aliyekuumiza au anayezidi kukutesa kwenye maisha. Sasa ni mambo gani? Inawezekana useme sasa, oh, Johannes umesema bana nifanye hivi nini? Sasa nitumie mbinu gani? Sasa mbinu hizi nakupa, ukizitumia nataka nikwambie zitakupa matokeo makubwa kuliko hata matarajio ya yale uliokuwa unategemea. Kitu cha kwanza kabisa ni kubaliana na hilo tatizo au kilichotokea. Inawezekana baada ya kuachwa, sawa, ulilibeba lile tatizo kama tatizo ambalo limekuja kuua, tatizo lilikuja kuumiza, tatizo limekuja kubadili maisha yako na kuyafanya yapoteze mwelekeo. Sasa hebu lichukue lile tatizo kama njia ya kukufunza, kama kitu ambacho yani hakina na namna yote ya kuendelea kutesa maisha yako, japo umeshakubali kwamba ya nimeumia, ya nimeteseka, ya nimetendwa, ya nimeumizwa na ex wangu. Ukikubali tatizo, ina maana hilo sio tatizo tena, bali ni somo la kujifunza. Ukiwa ni mtu wa hivi, nakupa uhakika hakuna jambo lolote litakalokutesa kwenye maisha. Iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye maisha ya kila siku. Unapoumizwa na mtu, yule mtu usije ukazidi kutengeneza mazingira ya kulibeba lile tatizo. Ila unachotakiwa pale ni kukubali kwamba hili tatizo sawa limetokea. Sasa nafanyaje? Sibeta, siwezi nikazidi kulibeba bana tatizo. Sibeta sasa niamue kumove on. Hili limeshatokea, limeshatokea. Basi nimekubali, sawa, imeshatokea, imeshaniumiza, lakini siwezi nikaendelea kuumia. Lakini cha pili, nieleze hilo tatizo. Lieleze, liweke wazi kwamba hili tatizo huenda lilisababishwa 1 2 3. Huyu ex wangu kipindi tutakuja kuachana, huenda nilitoka, nilichepuka, au huenda kuna maneno fulani fulani nilianza kutoa siri za ndani, au iwezekana kuna maneno ya hasira nilimwambia, kitu ambacho kikatengeneza chuki, au muda mwingine nilikuwa sihudumiwi au sifanyiwi kitu cha thamani kama mpenzi. Sasa kwa sababu hiyo, ukishaeleza lile tatizo, unalichambua, unalidadavua, Alafu unafanya upembuzi wa kina na yakinifu juu ya hilo tatizo. Ina maana ukishalichana chana lile tatizo, ina maana sio tatizo tena, bali ni makapi ya tatizo. Sasa baada ya kulieleza vizuri hilo tatizo, cha tatu ni usijihukumu kwa lile jambo lililotokea. Watu wengi baada ya kueleza tatizo wanaanza kujihukumu. Ah, mimi nisingefanya hivi, huenda isingetokea. Hapana, imeshatokea, usijihukumu kwa jambo lolote. Amini kwamba hiyo imeshakuwa, na kama alikuwa ni ex ambaye wakubaki na wewe, basi angeweza kusikiliza mnamkaongea. Sasa ameshachukua hatua, usijihukumu, usijilaumu, bali tengeneza mazingira ya amani ya moyo, tengeneza mazingira ya mawazo ya akili zako, fahamu zako, ili usije ukazidi kuteseka zaidi na kubeba kumbukumbu ya maumivu. Lakini cha nne na cha mwisho ni ponya yale maumivu au futa kabisa zile hisia mbaya. Sasa kwenye kuponya, watu wengi huwa wanachanganya pale, unakuta kwamba unazidi kila siku kulikumbuka lile tatizo. Nataka nikwambie, ili uponye tatizo, umesha tafakari vya kutosha, umeshajieleza vya kutosha, umesha kutojihukumu vya kutosha. Unachotakiwa ni kuponya tatizo, yani kuliondoa kabisa. Kama ni ex ulikuwa unamwanza, unamuondoa kabisa kwenye fikra zako na kila chochote kinachoweza kukukumbusha yale maumivu. Lakini kama ni jambo lolote likuumiza, unaponya mwili wako kwa kuanza kuwaza yaliyo bora, kuwaza ya thamani na kuamini kuna somo umejifunza ambalo litakusaidia mbeleni usije ukateseka tena. Kumbuka, kupitia kuponya tatizo ni kujipenda zaidi, Boresha maisha yako zaidi. Kama ni mtu wa mazoezi, anza kufanya mazoezi. Kama ni mtu wa kupenda movie fulani ambazo ni za furaha, anza kuangalia movie za furaha. Watu wengi wanahisi kuponya maumivu ni kuangalia movie za maumivu au kusikiliza mziki wa maumivu. Lakini nataka nikwambie, ukisikiliza movie au mziki wa maumivu, bado unazidi kuchimbua lile tatizo. Tafuta miziki yenye furaha. Tafuta kitu chochote ambacho utakiangalia kitakupa furaha. Tafuta marafiki ambao hawatokukumbusha kwa namna yoyote maumivu. Tafuta ndugu yeyote ambaye hatokukumbusha yale maumivu, bali atakupa furaha na utazidi kufurahi hapa duniani. Furaha yako ni ya thamani sana kwenye maisha yako. Ndio hicho kitu kitakupa tiketi ya kuishi bila magonjwa, tiketi ya kujipenda zaidi, tiketi ya kufanikiwa kwenye nyanja zozote hapa duniani, na ndo tiketi ya kuwa na familia na watoto bora na wa thamani hapa duniani. Nawapenda sana, nataka msiteseke hapa duniani, bali furahini, furahini na furahini siku zote. Asante sana and see you on the next lesson.